Mapinduzi Cup Young Africans wameonyesha ubabe wao mwaka 2026, wanaanza na kikombe kipya. Tukasema tumfuate Hamisi Kabwe, mbukuzi wa soka, tuzungumze naye. Kwa hiyo ndugu yangu Kabwe.
Kwema kaka, mambo yanaendaje mzee wangu?
Safi, uko vizuri kaka?
Mishe vipi?
Fresh kaka.
Upo?
Young Africans wanatikisa.
Mabingwa wa nchi, mabingwa wa mapinduzi, Young Africans Sports Club.
Wanasonga mbele.
Wanatisha. Young Africans na makombe ni kama uji na mgonjwa. Young Africans ukisema hata jiwe liwe ni kombe. Yaani Young Africans ukisema bwana hili jiwe hili tunaliweka hapo ndio kombe tunaligombania. Kaka, wao hawana shughuli ndogo.
Young Africans wanabeba.
Young Africans wanapita nalo kama upepo.
Sawa sawa.
Young Africans ukasema bwana hata figo tunaliweka mgombanie kwa ajili ya kwenda kumtibu mtu fulani. Yaani mkitangaza kwamba ni kombe tu, Young Africans wao wanapita nalo kama upepo. Hata figo ukiweka Young Africans ukisema bwana hili ni kombe, hawana shughuli ndogo. Young Africans wako serious zaidi ya userious wenyewe. Nilipoona kwamba wamepeleka kikosi chao chote tu Zanzibar, nikaona Pacome hadi mechi ya labda ya nani wale sijui Mlandege sijui yumo, hii Max yumo. Nikasema mama yangu we, ili Yanga wanalitaka. Ili Yanga wanalitaka. Na kweli wamedhihirisha hilo. Wameenda Zanzibar, wamepita nalo kama upepo shwa, bila shaka yote. Kwa kwangu mimi sijashangaa. Hizo ndio shughuli za Young Africans. Wao huwa wanadili na vikombe tu.
Hawaachi chochote.
Hawaachi chochote kaka. Hawaachi chochote.
Sawa, Kabwe, nataka tuanzie hapa sasa. Tumzungumzie ile foul ambayo ameicheza Ibrahim Bacca. Kuna baadhi ya watu wanasema ilistahili kuwa red card, lakini pia nimeona kwenye andiko lako kupitia kurasa wako umelizungumzia ili sakata na kusema kwamba ilistahili kuwa red card. Nataka tulichambue kidogo kwa upana zaidi. Ilikuwaje? Ilistahili kuwa red card kama ulivyoandika Kabwe?
Kwanza ni ushamba. Ni ushamba alofanya Ibrahim Bacca. Ni ushamba ambao kiuhalisia amekuwa akiurudia mara kwa mara. Kitu ambacho sio sawa. Inawezekana mashabiki wa Young Africans wakanuna kwa sababu labda tunamsema mchezaji wao, waache wanune. Kama ni maredhi, mpaka nasema maredhi. Kama ni malezi mazuri kumlea mtoto wako akiwa anafanya uhuni, basi ni wapongeze wao kila la heri. Sio vizuri? Kwa aina ya faulu aliyocheza Ibrahim Bacca, ingekuwa ni mara ya kwanza ningesema ni bahati mbaya, lakini amekuwa akifanya fouls nyingi sana za namna hiyo ambazo kiuhalisia kwa bahati nzuri zimekuwa hazigharimu moja kwa moja Young Africans kwenye mchezo. Ila nakumbuka ile ya Mbeya City, michezo mingine sasa ndo ilikuja kuwagharimu kwa sababu alifungiwa michezo mitano na amekuwa akifanya hivi mara kwa mara. Ule ni ushamba. Mchezaji mkubwa kama Ibrahim Bacca, mchezaji ambaye hivi sasa taifa linamwangalia kama moja ya ma-icon. Ujue Ibrahim Bacca tunamtegemea AFCON 2027 aje kufanya kitu. Sio vizuri. Inawezekana akaja kuwa hata kiongozi kwenye safu ya ulinzi. Sasa kuwa kiongozi ni mfano, na mfano wenyewe ni nidhamu. Kama una nidhamu huwezi kuwa kiongozi, na kwa staili ile hawezi kufika mbali kama ataendelea vile. Alichokifanya ni utoto ambao kiuhalisia umemvua nguo. That is football bro. Yaani mimi kuja kukaba kukushika ni kitu cha kawaida kwenye mpira wa miguu. Una react, unaenda unampiga mtu kipepsi.
Kwa namna alivyochezewa hakustahili kufanya vile.
Hakufanya vile, hakustahili kufanya vile. Mbona wao mshambuliaji akija kwao wanambugudhi? Vipi wao wakifanyiwa hivyo? Ye Ibrahim Bacca ikitokea labda si walikuwa wanamkaba Jafet Kitambala bola? Vipi na yange mpiga kipepsi? Haya, unampiga kipepsi bu pale bu, Anapoteza fahamu, anakufa. Inakuweje yani? Football ni fair play. Alichokifanya Ibrahim Bacca hakikustahili kufanyika na alipaswa kulimwa kadi nyekundu. Lakini mimi nitamlaumu mwamuzi. Mwamuzi, unajua ikitokea faulo kama ile, mwamuzi unapaswa uwe mwalimu wa concentration. Si mna vizuri eh? Umakini. Na unapaswa kuangalia wale, kwa sababu mara nyingi eneo kama lile linakuwa lina purukushani zile. Sasa sijui mwamuzi alikuwa wapi. Yaani yule mwamuzi leo alichezesha vibaya baadhi ya matukio mpaka mimi nimeshangaa. Ikiwemo mpaka tukio la penati la Young Africans ambalo lilipaswa kurudiwa, ile penati ambayo alicheza Aishi Manula ile ya dakika 117. Young Africans wamedhulumiwa kabisa for sure.
Kwa nini Kabwe?
Kwanza kipa Aishi Manula mguu wake wa mwisho wakati anatoka pale haukugusa mstari.
Alimove au?
Aliruka akaenda kulibana goli. Simulia vizuri. Lakini kama haitoshi pia, wakati mpira unapigwa na Pacome Zouzoua, wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Azam wote walikuwa kwenye box. Haiwezi kuwa hivyo. Sheria haisemi hivyo. Sheria inasema kwamba wachezaji inabidi wasimame mpaka pale penati itakapopigwa, mpaka pale tu penati itakapopigwa. Ndio wafanye nini? Waingie kwenye box wa react. Lakini golikipa pia anapaswa wakati anaruka aache mguu wake mmoja ukiwa umebaki kwenye nini? Kwenye mstari ule wa katikati ya goli. Yote ya kufanyika ilikuwa ni wizi. Young Africans waliibiwa ile penalti
Young Africans wameibiwa.
kabisa, yani walistahili kumaliza mechi mapema, yani hatukustahili hata kwenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalti.
Walistahili kumaliza mechi mapema.
Sura vizuri. Kwa ukiangalia matukio yote, wa kulaumiwa ni mwamuzi, kuanzia yule line 1, line 2 na yule mwamuzi wa kati mpaka yule fourth official ambaye amekaa pale. Wote wanapaswa kulaumiwa. Matukio kama yale ni ya kuangaliwa kwa umakini sana, kwa sababu matokeo yake yanakuja kutengeneza mijadala kama hii. Alafu watu mkisema ukweli, watu wanawachukia, hawapendi kitu ambacho sasa mimi huwa siwezi kwa kweli. Mimi friji langu haligandishi. Kama kibaya nitasema ni kibaya, kama ni kizuri nitasema ni kizuri. Sasa una hiari ya kusikiliza, una hiari ya kuacha, una hiari ya kukubali, una hiari ya kuacha. Mimi sijali kaka.
Performance ya Aishi Manula, nimeona baadhi ya watu wamefurahishwa na performance yake licha ya kuruhusu penati zingine zote tano zile wakati muda wa penati. Unaizungumzaje performance yake kwa mchezo wa leo?
Kwanza mimi siwezi kumlaumu Aishi Manula kwenye penati, zile penati tano tano. Kuna watu wanaweza kawa wanamlaumu. Haiwezekani. Zimepigwa penati nzuri sana za kiufundi. Kwa nini kabla ya kumlaumu Aishi Manula, kwa nini usiwasifie wapigaji? Kwa Azam, kwa Young Africans, piga penati kali sana, penati nzuri. Sio vizuri. Kwa hiyo siwezi kumlaumu kwenye eneo hilo. Lakini performance ya dakika 90 mpaka kuja 120 ilikuwa superb sana. Performance bora bora sana kwa Aishi Manula. Na sishangai mimi kwa sababu class is permanent, form ni temporary. Class ya Aishi Manula kila mtu anaifahamu, lile daraja lake. Hajaanza kuonyesha leo. Sasa kaishawahi kuwa Tanzania 1 na bado ana nafasi ya kuwa Tanzania 1. Mafanikio ya Simba, Aishi Manula yeye alikuwepo. Yote wanayapata. Nyanda la boli ndio linasimama pale. Kwa hiyo wewe ukishangaa Aishi Manula performance yake leo, mimi nitaanza kukushangaa wewe. Eh bana, wewe walini kwenye mpira? Umekuja lini? Siwezi mimi kumshangaa Aishi Manula kwenye performance. Nitaanza kushangaa wewe. So kwa performance ya Aishi Manula kwangu mimi haija ni surprise. Lile ni daraja lake. Angekuwa Zuberi Foba labda mimi ningesema kweli. Lakini Aishi Manula alikuwa na performance nzuri sana, japo alipitia hapo katikati wakati mgumu kiukweli na Simba Sports Club, akapitia majeraha, maneno yakawa ni mengi na nini, lakini leo anarudi kwenye milingoti mitatu chini ya Florent Ibenge, performance nzuri, mechi ya Young Africans, salute kwake.
Kwa performance hii ambayo ameonyesha Aishi Manula, kuna namna ambavyo mashabiki wa mnyama Simba lakini pia Simba wenyewe wanaweza wakawa wanamkumbuka kwa namna moja ama nyingine kwa kipindi hiki ambacho anakipitia sasa.
Mashabiki wa Simba hawezi kuacha kukumbuka memories nzuri za Aishi Salum Manula na Simba, kwa sababu alifanya vizuri, ni legend tuseme.
Sio vizuri, ni legend. Hawezi kuacha kukumbuka mazuri ya Aishi Manula. Hata kama kuna eneo walifika hatua wakawa hakuna tena maelewano, kila mmoja akaamua kupita njia yake. Still mashabiki wa Simba mimi naamini bado wanaheshimu mchango wa Aishi Salum Manula na wanakumbuka mazuri na makubwa aliyofanya akiwa kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo hiyo bondi huwezi kuiondoa hiyo, wala huwezi kuitenganisha kati ya Simba na Aishi Manula, kati ya mashabiki wa Simba na Aishi Salum Manula, huwezi kuitenganisha. Kwa sababu eti kaenda Azam FC, kwa sababu sisi walipotoka, si vizuri, Simba alimpata alipotoka Azam FC. Kwa sababu labda aliondoka vibaya, kuna wachezaji wengi wanaondoka vibaya kwenye klabu, lakini bado ile bondi kutokana na kile ambacho walichokifanya huwezi kuiondoa. Kwa hiyo mimi naamini mashabiki wa Simba bado wanakumbuka memories nzuri, hata wakiona performance ya Aishi Manula. Kwa mfano leo walivyoona performance ya Aishi Manula, mimi nafikiri hata wao wana feel proud, kwa sababu wanaamini huyu ni mmoja kati ya magolikipa bora waliowahi kupita kwenye klabu yetu. Kwa hiyo hichi ambacho anachokifanya anakifanya kwa usahihi, kwa sababu alishawahi kukifanya huko nyuma. Sasa kama kuna shabiki wa Simba ananuna kwa performance ya Aishi Manula, inabidi tuanze kumshangaa. Sio vizuri? Inabidi tuanze kufanya nini? Kumshangaa. Tumshangae bwana, we vipi? Una shida gani? Baada sasa kumshangaa, tujiulize, wewe mpira umeanza kushabikia lini? Sio vizuri bwana. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kumpongeza Aishi Manula kwanza kushinda yale magumu yote aliyopitia, kuyashinda na kurudi golini na kuonyesha performance nzuri sana. Lakini pili, tumpongeze mwalimu Florent Ibenge. Unajua hajamwamini tu Aishi Manula, mpaka Zuberi Foba unajua anampa nafasi. Kwa kasumba ya mpira wetu wa Tanzania, umemsajili golikipa Issa Fofana kutoka Al Hilal, kwa mfano ndio Simba na Yanga, alafu unampa nafasi ya Aishi Manula, kaka moto ungewaka.
Angechimbika.
Yaani umemsajili Issa Fofana kutoka Al Hilal, unampa nafasi Zuberi Foba, unampa nafasi ya Aishi Manula, kwa sababu ya mazingira amekutana nayo Aishi Manula wakati amesajiliwa Pimpin kama Simba, moto ungewaka. Mashabiki wetu ni watu ambao wanaendeshwa kwa hisia, wanapapara sana hivi, na pamoja na viongozi. Alafu viongozi wa hivi vilabu vikubwa ni watu wa kukunja sana. Sio vizuri?
Sawa sawa.
Yaani hiyo kocha angepelekewa moto mpaka angesema hichi nini hichi. Huwa waache makocha waamue. Ni upongeze pia uongozi wa Azam FC. Umeamua kumwacha Florent Ibenge afanye kazi yake. Na ni kocha mkubwa. Ukimpangia cha kumpangia Florent Ibenge anaondoka zake. Ajali. Kwa umeona sasa kumwachia kocha afanye maamuzi yake. Umeona tumekuja tena kumuona Aishi Manula akicheza na akiperform. Tumekuja kuona ujio wa Zuberi Foba mpaka enda AFCON kaperform. Leo katu surprise kuweka vijana. Sio tu kwanza mechi ya Simba, aliwatoa Simba akiwa na vijana wengi. Sijui vizuri kwenye nandi kwenye timu yake. Lakini kama itoshi pia leo katu surprise kwenye kikosi cha kwanza mechi ya fainali dhidi ya Yanga. Tunazungumzia Yanga hapa. Hatuzungumzii KMC. Azam dhidi ya Yanga. Kaanzisha vijana wakina Twaribu, wakina Lameck Lawi, wakina Faisal Athmani. Sio vizuri? Kawapa nafasi wale madogo. Arobogasti, huo uthubutu wa Florent Ibenge na uongozi wa Azam FC kumwacha kocha afanye kazi yake. Hao ndio watu wa kupongezwa. Kwa kwangu mimi, all the best kwa Aishi Manula, all the best kwa Azam FC. Hata kama leo wamefungwa na Young Africans, wanapaswa kujipiga hivi kifuani ya kwamba yes, tumetengeneza alama ambayo itabaki kukumbukwa milele na milele, hasa Florent Ibenge. Uthubutu wa kuchezesha vijana na performance. Mimi sikufichi, inawezekana Azam wangechezesha kina Faisal, wakina Idi Nado, na inawezekana Yanga wangeshinda kirahisi.
Lakini vijana wale wameweza.
Lakini umeona wale vijana mwanzo mwisho, Young Africans unajua leo mpata shida sana. Mechi ilikuwa ngumu, mechi sometimes mpaka ilikuwa inaboa, mpaka intensity ulikuwa uone hata ile speed ya Young Africans. Intensity yenyewe ilikuwa ndogo. Mechi ilikuwa inaboa kwa sababu mechi ilikuwa ni ya kimbinu, timu zote zinacheza kwa discipline. Hiyo.
Hiyo haiwezi kuja hivi hivi kaka. Heshima kwa uongozi wa Azam, heshima kwa Florent Ibenge. Ndio maana tunaona wale vijana, tunamuona Aishi Salum Manula.
Bwana Musa Balla Conte, man of the match.
Wow, Musa Balla Conte, wow. What is performance? Yani performance ya hali ya juu kweli kweli. Musa Balla Conte anasema usimkatie mtu tamaa. Simula vizuri? Usimkatie mtu tamaa. Tetesi zilikuwa ni kwamba alikuwa anaondoka kwa mkopo. Simula vizuri. Lakini naomba nichukue fursa hii kuomba uongozi wa Young Africans. Kama wachezaji 13 wamezidi, basi waachane na Attohoula Kouassi Yao, ila Musa Balla Conte endelee kubaki Young Africans. Attohoula Kouassi Yao nafasi anaocheza, yupo mtu mmoja anaitwa Israel Patrick Mwenda. Ameperform kwa kiwango kikubwa sana mechi mbili za klabu bingwa barani Afrika, tena ngumu, dhidi ya FAR Rabat, dhidi ya JS Kabylie. Backup yake ni Kibwana Shomari. Leo tumeona performance yake. Kuna muda kulikuwa kuna bato kati ya bwana mdogo Cheickna Diakite pamoja na Kibwana Shomari. Moto uliwaka. Kibwana Shomari alikaza kweli kweli. Kwa kama unao mabeki wawili, na mimi sikufichi, ni muumini wa timu za Tanzania kutumia mabeki wazawa, kwa sababu katika eneo ambalo tumekuwa tukizalisha vipaji vingi na wachezaji wengi wazuri ni kwenye eneo la backline. Mimi naamini Young Africans wakienda na Kibwana Shomari na Israel Patrick Mwenda still wanaweza wakatoboa. Kwa muda alokaa Attohoula Kouassi Yao na kwa performance alionyesha Musa Balla Conte, inawezekana yangekuwa ni maamuzi mabovu kama Musa Balla Conte angefanya nini, angekatwa. Kwa sababu mimi kuna kawaida moja. Unajua sometimes mchezaji, nishatoa mimi hilo angalizo. Kutokuperform inategemeana na system ya mwalimu kiuchezaji. Kuna mchezaji mwingine hawezi kuperform kwa sababu ya system ya mwalimu. Kuna mchezaji mwingine anashindwa kuperform kwa sababu ya mazingira. Kuna mchezaji mwingine anashindwa kuperform kwenye klabu kwa sababu ya viongozi wa timu fulani. Ndio wameshindwa kufanya nini? Kumsupport. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo inawezekana Musa Balla Conte kwenye hayo mambo matatu kuna moja lilikuwa linamtatiza. Inawezekana kuja kwa Pedro Gonçalves na kumpa nafasi kwenye Mapinduzi kumemfungua Pedro. Akajua, okay, kumbe huyu mtu naweza nikamtumia hapa. Na yeye pia kwenye kupewa ile second chance kaipokea na kuitumia vizuri. Kumbuka aliingizwa tu kama beki wakati. Alicheza kwenye mechi kabla ya Azam kama beki wa wakati. Akaperform. Mwalimu kamkosa Mohamed Damaro Camara. Pengine angekuwepo Mohamed Damaro Camara leo hii nafasi aliyopata Musa Balla Conte asingeipata. Kitendo cha kupigwa red card Mohamed Damaro Camara, kupewa nafasi Musa Balla Conte, kaonyesha leo, kaonyesha performance nzuri sana. Kwa sababu daraja yake tunalifahamu, alipotoka Sfaxien alikuwa na perform vizuri. Kwa hiyo inawezekana mazingira, inawezekana system ya kocha aliyopita, matatizo ya kiuongozi ndio yalosababisha labda Musa Balla Conte asiweze kufanya nini? Asiweze kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Lakini hatuwezi kumaliza pia maneno. Inawezekana ka perform mechi hizi mbili, ka perform mechi ya Azam, inawezekana mechi zinazokuja mbeleni akaonyesha performance ya kawaida, au Mohamed Damaro Camara akaonyesha kiwango kizuri. Mtu ambaye nimeona performance imeshuka kwa kiwango kikubwa kwenye hizi mechi mbili tatu ni Duke Abuya, ambaye sasa Duke Abuya nafikiri amempa nafasi ya kurise Musa Balla Conte. So alikuwa na performance bora sana leo hii, pasi nzuri zinafika, ana cover eneo kubwa la uwanja, sio vizuri kama kiungo mkabaji. Shida kubwa Young Africans ilikuwa ni kuanzia katikati pale kwenye kiungo cha ushambuliaji kwenda mbele, ndio shida ilikuwepo hapo. Lakini kuanzia katikati kuja nyuma kwa kina Musa Balla Conte, kina Ibrahim Abdullah Bacca mpaka wale mabeki wa pembeni, performance ilikuwa nzuri sana.
Young Africans unaona wakiendelea kubeba makombe msimu huu?
Young Africans wana DNA ya makombe, ndio maana ni mabingwa wa kihistoria.
Young Africans
Wana DNA ya makombe, huwezi kuwatenganisha na makombe, na ndio maana ni mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
huwatenganishi na makombe,
Sibula vizuri. Na ili wawe timu kubwa ni lazima wachukue na makombe, lazima wachukue mataji. Na waona wakifanya hivyo kwa sababu ili waendelee ku make statement ya kwamba wao ni timu kubwa ni lazima wafanye hivyo. Na ukiona harakati za Engineer Hersi Said kuwachukua akina Allan Okello, mara mwalimu kamuhitaji Depo amemletea mtu kama Pacome Zouzoua yupo kwenye kikosi, Maxi Mpia Nzengeli, leo performance ya Balla Conte, unagundua ya kwamba Young Africans wapo tayari kwa ajili ya kushindania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la TFF, klabu bingwa barani Afrika.